Mosiria amechangisha 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500 Kenya shillings.
Yes, DJ, tupatie ile ngoma kidogo. Wanasema ni serious. Serious nani? Ni serious. Serious nani? Geoffrey Mosiria. Ni uchungu sana.
Mzee anaitwa Andrew Munene kutoka Getondo. Kuna kabla tuendelee na waheshimiwa juu tunataka cash money. Wacha tuite Orient Hotel watuambie wanatupatia pesa ngapi. Orient Hotel.
Ukiwaambia kwa mbae, nyamaza. Utawaambia? Ukiwaambia kwa mbae,
Ya kwanza.
Ametoa shilingi zake 200,000. Ni uchungu sana.
Ni uchungu.
Ni uchungu sana kuona kwamba hujasupport Mbae.
Tafadhali tuma kitu.
Tuma kitu.
Tuma kitu kidogo kidogo, itatosha.
Mosiria, asante kukuja nyumbani.
Yeah.
Asante kufika kwa Mbae.
Unajua nimekuja confirm kama wao wametoa kitu kwa sababu mimi ni raise half a million.
Half a million?
Yeah.
Na sisi tume raise 1.1 million.
Na yeye nataka nione umetoa ngapi?
Tushatoa 1.1.
1.1. So, nilikuwa nataka mtoe 2 million ndio tutoke hapa.
Sawa, tutatoa.
Sawa.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mosiria ni yule msee.
Yeah.
Katibu
Katibu mkuu.
DJ shika. Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria. Ni uchungu sana.
Uchungu sana. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, DJ, DJ, shika. DJ, shika. Haya. Geoffrey Mosiria kupitia familia yake na TikTok account yake amechangisha hesabu, amechangisha 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500 Kenya shillings.
Yes, DJ, tupatie ngoma kidogo. Wanasema ni serious. Pigia nani? Ni serious. Pigia nani? Geoffrey Mosiria. Yes, vipi watu wa Tharaka Nithi? Tunaenda kwa kina nani? Tunaenda kwa kina nani? Tunaenda kwa kina nani? Ni uchungu sana kuona mtoto mdogo ako na kansa na hawana pesa ya kulipa hospitali. Ni uchungu. So nataka kuambia hivi, leo niko hapa kwa kina Mbae. Nilikuwa nataka nijue kama kuna viongozi wamechaguliwa kwa kina Mbae, kwa sababu mtoto aweze kuwa anateseka na kuna viongozi, si ndio? Na mahali imefika, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wale viongozi wamechaguliwa, nataka kutuma message kwa viongozi. Cancer ikuwe free for all Kenyans. Treatment ikuwe free. Diagnostic ikuwe free, si ndio? Ama ni aje? Kwa sababu vile tuko hapa, nimepatana na dada pale na ndugu mwingine anasema kwamba wako na mgonjwa the same. Lakini nawashukuru Wakenya wale ambao wali come through, nilimanage to raise half a million. Hiyo si pesa mingi sana, na bado tutaendelea kuchanga, na leo bado nitaacha mchango yangu. Kwanza kila mtu aweke kamera yake live tuchange, ama ni aje? Unajua ni pesa ni moja, ile bob moja unatuma shilingi 5, shilingi 10, ukituma inakuwa pesa nyingi sana. Imagine within 2 days we raise half a million. Abida yako wapi? Abida. Wakati aliona imekuwa serious, alipigia Geoffrey Mosiria. Na mimi nikaenda pale KNH, ule mtoto amefanyiwa upasuaji, kwa sasa hivi anaendelea na matibabu, na ile nataka kuambia atapona. Alifanyiwa upasuaji wa throat wakatibu hiyo kansa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye sitamsahau, mtu wa nduthi. Jamaa nduthi ako wapi? Jamaa nduthi ako wapi? Jamaa nduthi ako wapi? Jamaa nduthi akuje hapa, si ndio? Kama ni ama si yetu tunajua bae. Sio jamaa nduthi ni mtu wa maana, na yeye pia tupatie support. Ama ni aje? Nasikia kwanza hana senge. Ama ni aje? Kwanza mimi naanza na yeye. Nyamba hii naona imesonga songa. Huyu jamaa nduthi sasa ataendaje nyumbani? Alafu kwanza hana bibi. Hiyo ni uchungu sana. Nasikia hana bibi, hapana bibi. Ako wapi? Sasa huyu jamaa lazima naye tutamtoa kwa Libango. Ama ni aje? Kwa sababu video yake ndio imetuleta hapa. Ama ni aje? Na ni uchungu sana.
Ona sasa Siana yetu support.
Kupitia huyu.
Leo mimi ile yenye ningechanga wacha nimpatie 20K, alafu tutamtafutia senge na tukimaliza mchango na yeye pia atafutiwe aanze maisha, na ingine nampatia. Aliniambia anataka bibi, na mimi kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Nilikuwa katibu mkuu wa mazingira, lakini sasa hivi mimi niko kwa ushirikisho na huduma. Sasa nitampatia huduma ya kumtafutia bibi, alafu tumtafutie senge. Ama ni aje? Ndio itakuwa fiti. Bibi yako hapa, tumtafutie bibi. Nikimalizia, kuna demu ameniuliza huko kama niko single, nimjibu mimi ni single boy taken. Single boy taken. Sasa huyu jamaa tunamsupport pia. Mimi nampatia 20K na tutaendelea na mchango online hadi familia ya kina Mbae wajenge na tuwawekee gate.